Mungu anasema wewe ni mbwa. Neno la Bwana linasema wachungaji hao ni mbwa, wote ni mbwa. Kama ni mwimbaji unahubiri, unaimba nyimbo za kujitetea tetea mwenyewe, wewe ni mbwa. Kama ni mwimbaji unaimba nyimbo za kujidaidai, sio za kukemea, sio za maonyo, sio za kusema kweli, sio za kupiga kelele, za kutiatia moyo, wewe ni mbwa. Piga kelele, uambie watu makosa na dhambi zao. Piga kelele. Mwimbaji, kama upigi kelele, wewe ni mbwa. Mchungaji, kama upigi kelele na unasema wewe ni mchungaji, wewe ni mbwa. Neno la Bwana linasema kama ni askofu ukemei dhambi, wewe unajiita askofu, Biblia inasema wewe ni mbwa.
Na mtazamaji, ni Kiboko ya Wachawi. Kwanza nimenenepa. Kwanza nimenenepa, maisha huku ni mazuri. Wakati najenga haujachangia hata 100. Hizi zote ni pesa zangu. Haujachangia hata 10. Hapo nikikwambia lipa kiingilio 500,000, unaenda kuambia uko wenu wote mzima, unaniita mwizi. Iba na wewe kama ni rahisi. Kwa hiyo tuko hapa bado nasubiri vile viingilio vyenu, nimevimisi sana. Zile 500,000 500,000. Nimezimisi kwa kweli kwa ajili ya maendeleo ya kazi hapa Lubumbashi. Najua wanaonipenda watatoa tu. Sio kwamba ukitoa unakuwa mjinga. Wajinga ni wale ambao hawatoi. Mungu akubariki. Tukutane hapa Lubumbashi. Maisha yaendelee.
Biblia inasema wewe ni mbwa. Sikiliza, nataka nikwambie wewe hapo, kama ni mtume na haukemei dhambi na unasema tu nikutabirie, ninaona sijui mara hiki mara hiki, haukemei dhambi, hauonyi, Biblia inasema wewe ni mbwa.
Bado haujasema, utasema. Ya kichwa yake ilivyopinda mweu. Naitwa Kiboko ya Wachawi, babake na manabii. Togos.
Ndio waliojaa wengi wakina Kiboko ya Wachawi. Leta hivyo hivyo, leta sadaka tu, leta pesa tu, mtapokea magari, mtapokea roho ya kushinda wachawi. Unawezaje kumshinda mchawi na hauna nguvu ya Mungu kama sio siasa za shetani? Kina Jodevi, John kutamkie, John kuombee, John kubariki, John kufanye hivi. Unawezaje kumbariki mtu akabarikiwa katika Mungu kama hausimami katika kweli ya ulinzi wa neno la Mungu? Imani yako ni ya kubariki, imani yako ni kufanya kuinua, imani yako ni kumtamkia mtu aende viwango hadi viwango. Imani yako ndiyo maisha hayo. Je, baada ya kubarikiwa katika dunia hii hatima yake ni nini? Wachungaji.
An elevation.
Nataka kuachilia upako wa maongezeko na kuinuliwa.
You're going to be soaring up like an eagle
Utainuka sana kama tai
to no limits in life.
na hutakuwa na mipaka yoyote.
And
Na
by the touching, I will not pour the oil on you because at some level the anointing was poured on you.
kwa kukugusa, sitamwaga mafuta juu yako kwa sababu kuna wakati ulimwagiwa mafuta juu yako.
So now I'm going to touch you with my hand.
Kwa sasa nitakugusa na mkono wangu,
With ambao una mafuta.
which I'm going to touch you with my hand that has oil. Katika utajiri na mali,
Good health and sound health.
Afya njema. Afya njema na imara.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Touch it. Thank you, Lord Jesus.
Nakugusa. Asante Yesu Kristo.
Come.
Manabii wa uongo wanaibuka, badala ya kupiga kelele kuamsha watu watoke usingizini, wasitekwe na manabii hao, kama Yesu alivyotabiri na akatuagiza tukaihubiri Injili kwa kuambia watu siri hizi wasije kukumbwa. Wewe ni mbwa. Kama wanasiasa wanainuka, wanasimama, wanafanya mambo maovu na hakuna wa kusema katika nchi, na wewe mchungaji upo, na wewe mwimbaji upo, na wewe mtume upo, na wewe mshirika upo, wewe ni mbwa. Kama upazi sauti, kazi yako wewe huijui, wokovu wako ni bure, nafasi yako ni bure, utakuja kudaiwa, maana umechagua kuwa mbwa.
Hii ni Nuru katika Giza.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu tena apate kukubariki na kukutunza. Katika siku ya leo ni mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo pia Mungu ametuamsha tukiwa wazima bado kabisa, tunausubiria ule wokovu ambao Yesu Kristo aliweza kutuahidi ya kwamba atarejea tena. Ukisoma katika Yohana 14 mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mnayo makao mengi, naenda kwa Baba kuandalia makao, nitarudi tena ili nifanyeje? Nipate kuwachukua. Hiyo ndio ahadi pekee ambayo Kristo alituahidi ya kwamba anarejea tena. Na kwa nini aliondoka? Alienda kutuandalia makao mimi na wewe. Kwa hiyo pamoja na dhoruba zote ambazo tunazipitia, lakini yote kwamba Yesu alienda kutuandalia makao ili mimi na wewe atakapokuwa amerejea, basi atukute tukiwa katika upande wake na atuchukue kutupeleka katika yale makao ambayo ameenda kutuandalia kule mbinguni. Sijajua rafiki yangu umeshakata tamaa na hii safari. Tukumbuka kwamba wengi walianza safari muda mrefu, lakini ukitazama nyuma sasa hivi watu wanazidi kupungua siku hadi siku. Safari inazidi kuwa ngumu na inazidi kuwa kubwa zaidi. Changamoto za ulimwengu zinafifisha na kunyong'onyesha imani za watu wengi na wanaacha njia ile. Lakini rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba wewe ambaye umeendelea kufuatilia jumbe hizi katika channel hii na television hii na madhabahu ya Nuru katika Giza, usikubali kukata tamaa ukairisha kutembea katika njia nyembamba. Haijalishi kwamba ni njia ambayo imesonga sana, ina miba na mabonde, haijalishi kuna namna gani. Unapopaswa kufanya, endelea kusimama na kumwomba Mungu, maana yeye ndiye aliyeiweza kuipitia njia hiyo, na amesema ametangulia mbele. Kwa hiyo yeye ndiye tutakayemtazama, na kila mmoja atakayemtazama yule mfalme wa falme ambaye ni Yesu Kristo aliyepigana vita katika dunia hii, lazima na yeye atashinda. Unataka kushinda katika safari hii, basi mtazame mfalme wa falme. Haijalishi mawimbi yanazidi kuwa makubwa kiasi gani, haijalishi bahari inazidi kuchafuka, lakini simama, maana tunayo ahadi ya uzima wa milele. Katika siku ya leo, Mungu atupe neema tunapoenda kujifunza neno hili katika siku ya leo. Funika macho yako basi tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa utukufu, asante kwa neno lako, kwa kutupa uzima kabisa. Tumekusanyika tena hapa mimi na mtazamaji wangu tupate kujongea ili tuendelee kujifunza neno lako takatifu. Nitumie tena kama chombo chako kitakatifu Bwana, kwa ajili ya kuipaza sauti katika nyakati za mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Bariki mtazamaji huyu na unitumie kwa ajili ya kumsaidia katika ulimwengu wa roho, na yote tunayoendelea kujifunza na unaonipatia niweze kuyaleta katika madhabahu hii ulionipa Baba, yafanye kuwa muhuri mpaka saa ya kuja kwako itakapofika, yapate kutusaidia kukabiliana na changamoto za njiani ambazo zoruba ambazo shetani ameziandaa kwa ajili ya kutudhuru. Asante Mfalme kwa sababu umesikia. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, nataka nikwambie katika siku ya leo, nataka nisome neno moja pamoja na wewe litakaloweza kukusaidia. Katika kitabu cha Isaya 56 ni neno moja ambalo linahusu sana kila mtu ambaye amempa Yesu maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hili neno la Mungu ndilo neno linalomhusu sana kila mtu aliyempa Yesu maisha yake, aliyebadilisha maisha yake, Ana jukumu la kuishi katika neno hili, ana wito wa kuishi katika neno hili. Kila ambaye alimpa Yesu maisha yake akafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lazima uweze kujua unayo kazi ya kufanya, unayo kazi ya kufanya katika nyakati hizi ulizo nazo, uweze kujua kila ambaye amempa Yesu maisha yake ana jukumu la kuzingatia katika wito ambao naenda kusoma sasa hivi hapa. Sikiliza vizuri katika Isaya 56 na ule mstari wa Isaya 56 mstari wa 10 anasema, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Narudia tena, sikia, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Sikiliza, neno la Bwana linazungumza, walinzi wake ni vipofu. Walinzi wake ni vipofu. Walinzi ni wakina nani? Walinzi ni wale ambao watu ambao wanakuwa wameajiliwa na bosi wao, ambapo usiku unapoingia waweze kulinda mali, waweze kulinda vitu mbalimbali, walinde rasilimali za yule ambaye amewaweka kuwa walinzi. Maanake mlinzi ni yule ambaye anakesha, yeye hasinzii, yeye anaketi mlangoni, akiweza kuzuia kama kuna wizi utakuja kufanyika, atapambana nao wale watu ambao wanakuja kuvunja ile ofisi au nyumba au kujaribu kuiba katika ofisi mahali popote pale. Kwa hiyo mlinzi kazi yake ni kuweza kuzuia, ni kuweza kupiga kelele ili wale wanaolindwa wasiweze kudhurika, ili mali ambazo zilizomo ndani zisiweze kuibiwa. Kazi ya mlinzi ni kuzuia ama kuweza kupiga kelele ya kwamba tayari kuna mwizi. Kazi ya mlinzi ni kupaza sauti, ni kuweza kuzuia kwa njia ya sauti au kwa njia ya kupigana. Hiyo ndiyo kazi ya mlinzi. Kazi ya mlinzi ni hiyo. Halali mlinzi. Mlinzi sifa yake hawezi kulala. Bosi wake anaweza kulala, lakini mlinzi kazi yake hawezi kulala, kwa maana kazi yake ni kulinda rasilimali zisiweze kuibiwa. Sasa hapa anazungumza walinzi wanaomaanishwa hapa ni wachungaji, ni watu wa Mungu ambao Mungu amewapa nafasi ya kuishi katika ulimwengu huu, ya kukaa katika ulimwengu huu. Wapo wachungaji wamekabidhiwa dunia. Wachungaji ndio wamekabidhiwa dunia. Sikia, dunia hii haijakabidhiwa rais, dunia hii haijakabidhiwa wapagani, dunia hii imekabidhiwa wacha Mungu, wa Kristo, wachungaji, waimbaji. Kila ambaye amempa Yesu maisha yake anapaswa kuwa mtume, anapaswa kusimama kwenye nafasi ya kuwa mlinzi, hususan wachungaji, hususan wale wanaosema wao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wana jukumu moja tu la kufanyika kuwa ulinzi. Kila ambaye amempa Yesu maisha yake amekuwa mlinzi wa kupaza sauti kwa ajili ya kuwaamsha wenzake ama wengine ama waumini ama watu ambao bado ni wachanga wa kiroho. Kazi inayozungumzwa hapa ni kazi ya mchungaji. Mchungaji duniani ameitwa kama mlinzi. Waimbaji duniani wameitwa kama walinzi, maana wao wamepewa nafasi ya kupaza sauti kwa niaba ya washirika. Wachungaji duniani ni walinzi ambao wamepewa mamlaka ya kupaza sauti, ya kulinda kondoo, ya kulinda watu wa Mungu, ya kupaza sauti duniani, ya kupaza sauti kwa waumini, ya kuwaonyesha majira ambayo yamefika, majira ya kuvamiwa.
Mambo ambayo yalizungumzwa katika maandiko matakatifu. Wamepewa nafasi ya kupaza sauti, ya kuzuia, ya kuamsha watu. Ndiyo kazi ya mlinzi ambaye yuko ndani ya kanisa. Kazi ya mlinzi, mchungaji au mwimbaji amepewa nafasi ya kulinda kanisa, ya kulinda imani, ya kulinda watu ambao wanasali ama wanaabudu ama wamemwamini Yesu Kristo. Waimbaji pamoja na waombaji pamoja na wazee wa kanisa pamoja na wale ambao wako na vitengo kwa niaba ya kanisa, ya washirika, wamekuwa ni walinzi, wamechaguliwa kuweza kupiga kelele pale mwizi ama hatari inapojia kanisa. Hiyo ndiyo kazi ya mlinzi, kazi ya mchungaji, kazi ya mwimbaji, kazi ya mzee wa kanisa, kazi ya mwombaji, kazi ya muonaji, kazi ya nabii, kazi ya mtume. Kazi hiyo, kila ambaye ana nafasi ya kuwa yeye ana kitengo ndani ya kanisa na ambaye hana kitengo ndani ya kanisa, lakini akajua wajibu wake ya kwamba yeye alipompokea Yesu ana wajibu wa kupiga kelele, ana wajibu wa kulinda imani, ana wajibu wa kuamsha watu wengine, ana wajibu wa kuwahabarisha watu wengine habari ya majira ya kurudi kwa Yesu Kristo, kwa zile dalili ambazo ameziona kwa njia neno la Mungu zilizaidiwa, ni kupiga kelele, kuamsha watu ya kwamba jamani tumevamiwa, ya kwamba jamani kuna jambo linakuja, ya kwamba jamani hii ni hatari, kumbukeni hapa, kumbukeni hivi. Hiyo ndio kazi ya mlinzi ndani ya kanisa. Je, leo ukitazama wachungaji wengi waliopewa hii nafasi ya kuitwa wachungaji, je, wanaitumia hii nafasi vipasavyo? Kazi ya mlinzi, kazi ya mchungaji ni kupaza sauti uovu na uasi unapoendelea kuingia ndani ya kanisa. Kazi ya mchungaji ni kupaza sauti na kukemea pale ambapo anasa zinatanda ndani ya kanisa. Kazi ya mchungaji, kazi ya nabii, kazi ya mtume, kazi yake ni kupiga kelele, kuambia hatari watu ndani ya kanisa wasije wakaingiza mambo yatakayoweza kumfanya Mungu akapata hasira. Hiyo ndio kazi ya mchungaji. Kazi ya mchungaji sio kusifia watu. Kazi ya mchungaji ni kupiga kelele na kukemea, kuamsha watu, kukemea uovu, kuamsha watu na kuonyesha dhambi kwamba hii ni dhambi. Ni kuonyesha ubaya, sio kuonyesha tu wema, ni kuonyesha ubaya. Kazi ya injili, kazi ya mtumishi, kazi ya mchungaji yeyote ni kuonyesha ubaya, sio kuonyesha wema. Kazi ya mchungaji ni kuonyesha ubaya pale unatokea, kwa sababu wema ulikuwepo, wema upo, hatuna haja ya kuhangaika kuutangaza, wema unajulikana. Lakini kazi ya injili ni kuonyesha ubaya ulipo ili watu wauache. Ndio maana inasema piga kelele. Kazi ya mchungaji ni kupiga kelele pale dhambi inapotokea, pale uovu unapotokea, pale uasi unapotokea ndani ya kanisa. Kazi ya mwimbaji ni kuimba nyimbo za kupiga kelele, kuwaonya watu. Hiyo ndio kazi ya mwimbaji pia. Mwimbaji pia ni mhubiri anayepiga kelele kwa njia ya sauti yake, kama mhubiri, kama mchungaji tu. Je, leo wachungaji wa leo na waimbaji wa leo wanatumia nafasi zao sawasawa vile ambavyo Bwana amewapa nafasi ya kufanyika kuwa walinzi katika dunia hii? Leo waimbaji kila wanapotunga nyimbo ni nyimbo Utabarikiwa, utainuliwa, utafanikiwa. Kelele kelele tumeshazoea, kelele kelele tumezoea. Mimi sipiganagi mwenyewe, napiganaga na Mungu. Itakula kwako wewe. Ukipigana na watu, pigana na watu wa Mungu, usipigane na watu, pigana na watu wengine, usicheze na Mungu wangu. Nyimbo za ajabu ajabu, nyimbo za majivuno, nyimbo za matambo, nyimbo za ubinafsi, nyimbo za vijembe, nyimbo kadha wa kadha, haziwaamshi watu kutoka usingizini. Hizi ndizo nafasi ambazo watu wamezivamia, hawajui nafasi ambazo Mungu amewapa. Wamepewa wajibu wa kupiga kelele, kuwaonyesha watu dhambi ya ulimwengu, kuwaonyesha watu hatari inayojia ulimwengu. Kazi ya mwimbaji ni kutunga nyimbo zinazowaamsha watu watoke usingizini, wasilale, maana wao ni waimbaji, ni walinzi wanaolinda kanisa, wanaolinda waumini, wanaoamsha watu waliosinzia, walio ndani ya kanisa, waliosinzia, waliompokea Yesu, waliosinzia, wanaamshwa na nyimbo za wale ambao wanajua nafasi walizopewa. Hiyo ndiyo kazi ya mwimbaji. Mwimbaji ni mlinzi wa kanisa. Mwimbaji ni mlinzi wa madhabahu. Mwimbaji ni mlinzi wa kanisa. Sikia nikwambie, kazi ya mwimbaji ni kutunga nyimbo za kuwaamsha watu watoke usingizini, za kuwaonya watu makosa yao. Piga kelele usiache ni jukumu alilopewa mwimbaji. Piga kelele usiache ni jukumu alilopewa mchungaji. Piga kelele usiache ni jukumu alilopewa muombaji. Piga kelele usiache ni jukumu alilopewa muumini anayejua nafasi ndani ya kanisa aliyokabidhiwa. Ni wewe wa kupiga kelele, ni wewe wa kuambia watu makosa yao. Haujaokoka bure, haujaja hapo kujaza kiti. Una kazi, una jukumu. Sijui utatoa hesabu gani katika siku ya mwisho. Bwana atadai kazi yake. Nafasi aliyokukomboa, alikupa wajibu wa kuweza kupaza sauti, kuambia watu dhambi, makosa yao, kuambia watu wageuke, kuambia watu wabadilike. Wewe haujaokolewa bule bule, umeokolewa ili upaze sauti, sio kusifia, sio kusema tu Yesu anaweza. Ndio, watu wote wanajua Yesu anaweza. Hakuna mtu ambaye hajui. Muislamu anajua, mpagani anajua, lakini kwa sababu watu wanahitaji kusikia ujumbe wa maonyo, sio ujumbe wa baraka, sio ujumbe wa hiki, sio ujumbe wa maonyo, wa tahadhari, kama vile Yona alivyotumwa kwenda Ninawi, akaambiwa nenda ukawaambie watu, nenda ukawapashe watu kwamba kuna hatari, watubu, wasipotubu wataangamizwa katika mji wa Ninawi. Injili imejengwa katika maonyo. Wachungaji wameacha wito wao, hawana maonyo tena, na hata wanapofanya maonyo ni mara moja moja kwa unafiki. Hawajajua namna ya injili ni nini. Wanadhani kuwa injili ni kusifia, injili ni kumtaja Yesu. Mtaje tu Yesu, acha kusema sema watu. Kazi ya injili ni kusema uovu kama ulivyo, ni kutaja uovu, dhambi ya mtu fulani na kwa jina lake, na kutaja uovu bila kupindisha. Hiyo ndio kazi ya injili. Je, wachungaji na waimbaji na waombaji na kanisa la leo, je, wanasimamia nafasi ya wito wao waliokabidhiwa kwao kama walinzi? Shetani anavamia kanisa, shetani anatapakaza kanisa katika ulimwengu huu. Lakini cha ajabu nataka nikwambie, wachungaji wamelala. Serikali inajaribu kupotosha mambo ya haki, serikali ya mbinguni imesinzia, wachungaji wamesinzia, hawawezi kupaza sauti, wamenyamaza, wanajipendekeza, hawana sauti tena. Wanaona watu wanauawa, hawana sauti tena. Serikali ya kidini, serikali ya kimbingu imenyamaza wakati imekabidhiwa katika ulimwengu huu mamlaka. Wachungaji wana haki ya kupaza sauti kwa serikali ya ulimwengu na kuambia wa kukemea uovu. Hiyo ndio kazi ya mlinzi wa kanisa, kazi ya mlinzi wa Injili, kazi ya mlinzi wa Injili. Kama kuna mchungaji hapigi kelele ya kuwaonya watu, ya kuwaonya serikali, ya kuwaonya watu wanaofanya mambo yaliyo kinyume na Mungu na matakwa ya Mungu anavyotaka, yeye anahesabiwa ameshindwa kusimama kwenye nafasi yake. Kazi ya mlinzi ni kuweza kusimama kwenye nafasi yake. Nimekuwa nikipiga kelele, nimewaonyesha watu kipindi cha kwanza, nikawaambia habari ya kiboko ya wachawi mapema. Watu walikuwa hawataki kusema ukweli, kama wanamhofia, lakini kwa Biblia inatufunulia haraka kumjua shetani. Nikasimama na kupiga kelele, nikawaambia huyu ni mshetani, kiboko ya wachawi ni shetani. Na kwa maneno yetu nikasema, kiboko umelaaniwa, kiboko na ulaaniwe na uharibikiwe. Na ni kweli maneno yetu sisi kama wapakwa mafuta ya Bwana yalikwenda yakamefanya kazi na yanaendelea kufanya kazi. Bwana hatovumilia. Kazi ya mlinzi ni kupiga kelele, kazi ya mchungaji ni kupiga kelele. Tumepaza sauti kwa kiboko ya wachawi.
Bado haujasema, utasema. Na kichwa yake ilivyopinda mwehu. Naitwa kiboko ya wachawi, babake na manabii. Togos.
Na nyinyi wenyewe sasa, hata serikali wenyewe wameona. Na unapoanza unatukanwa, unapoanza unatukanwa vya kutosha, lakini matokeo serikali wenyewe wameamka wakasema hiki hakuna kitu. Nimewaelekeza, nimechukua mpaka details nikawaletea, wakanipatia pale viongozi wa serikali kadha wa kadha, wakanipatia zile detail documents, wakaniomba zile documents, nilizitoa ushahidi hapa, maana nilifanya uchunguzi pale, nikawapatia, nikawarushia, nikawaambia nendeni mkafanya research, mtakutana na haya mambo. Watu wanalia, watu wanaomboleza. Nimekuwa mtu wa kupiga kelele, nimekuwa mtu wa kutokupepesa macho. Ndiyo kazi tuliyokabidhiwa wachungaji, ndiyo kazi tuliyokabidhiwa waimbaji, ndiyo kazi tuliyokabidhiwa. Uovu wowote unaoingia duniani, piga kelele.
Mabwana, watoto wa kiboko ya wachawi, maisha yanaendelea. Sikiliza, mimi siombei watu bure. Maombi ya bure unaweza ombewa na wazazi wako. Ukija kutafuta miujiza kwangu, kuja na pesa, na hilo halina mjadala. Sasa kabla hujakasirika uanze kuandika comment za ajabu ajabu, kumbuka nyumba ya baba yako imetoboka, nenda kaijenge kwanza, alafu uje tuanze.
Siku zote matusi hawezi kushika dola.
Hata bwana, hata we mwenyewe inauma, bado niko na ninyi.
Unaona tukana mtu anashika dola.
Waambie wakuje huku. Naam. Shalom. Siku hizi ninaitwa Nabii Kero, kiboko ya wachawi. So tuko site tayari, nikwambia tunajenga hekalu la bilioni 4. Hekalu la bilioni 4. Mungu ametupa neema ya kupata uwanja mkubwa hapa Lubumbashi, na kama unavyoona, waonyeshe waone hawa washirikina kwamba tunafanyaga hizi kazi bila kuomba msaada wa mtu. Unaona hivyo vyuma bado vina plate number za Tanzania, manake bado Tanzania na wakubali. Najua mjui wenda wazimu.
Kelele.
Kelele sio kwamba utamalizika, no. Piga kelele, wale watakaosikia watasikia, wale watakaopotea watapotea, waliokusudiwa kuokolewa wataokolewa. Ndio kazi ulionayo. Kazi ulionayo sio kuokoa, kazi ulionayo ni kupiga kelele. Kwa kiboko ya wachawi nimepiga kelele, abarikiwe Mungu. Wapo wengine ambao wamepiga kelele, wapo watumishi wa Mungu ambao Mungu amejalia neema na wenyewe wanapiga kelele sasa hivi. Mungu awabariki sana. Wapo wanaopiga kelele, wapo waliofata, waliosikia wito kama ambao Bwana amenipa katika nchi ya Tanzania. Najua wapo wanaozidi kuongezeka, vijana wanazidi kuongezeka kwenye mitandao, wanapiga kelele, wanahubiri Injili, wanaongea ukweli. Mungu awabariki sana vijana ambao naona hata kama leo nimekufa, hata kama leo nimelala mauti, nataka nikuambie bado kuna watu tayari roho ambayo Bwana aliweka ndani yangu imetapakaa na imeendelea kutapakaa, na watu wanaendelea kuhubiri Injili. Vijana wanaongezeka kwenye mitandao, wanaongezeka, wanahubiri Injili, na wengine wamepelekwa sehemu ya mahakama, polisi, kwa sababu ya Injili ya kweli, lakini hawaachi kuihubiri Injili, maana wanajua wajibu wao ni kupiga kelele. Piga kelele ni kuambia watu makosa yao. Kiboko ya wachawi alikuwa ni muovu, ni shetani aliyekamata Tanzania. Kapiga kelele. GeorDavie, tumepiga kelele na nimepiga kelele nambari 1 kwa kutaja na kuongea katika nchi ya Tanzania. Sita sita kupiga kelele ndio wajibu wetu, watumishi wa Mungu wakina Mwakipesile. Mungu awabariki kwa kusimama na kuanza kupiga kelele, kwa kutaja bila uoga, kwa kusema bila uoga. Pigeni kelele, pigeni kelele, taji yenu ipo. Mungu atawabariki. Sikiliza nikwambie, kila mchungaji wa kweli, kila Mkristo wa kweli anapiga kelele. Uovu hawezi kutazama akauache, anapiga kelele. Hiyo ndio kazi ya mlinzi, kazi ya mchungaji. Wewe ni mchungaji wa namna gani? Wewe ni mhubiri wa namna gani? Wewe ni Mkristo wa namna gani? Umepiga kelele. Sikiliza vizuri katika mstari wa 11. Naam, mbwa hao wana uchu sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno lolote. Pia wameanguka upande, wazifuate, wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka upande zote. Kumbe kama ni mchungaji upigi kelele, wewe ni mbwa. Kama ni mchungaji huyaonyi makosa, wewe ni mbwa. Kama ni askofu, wewe ni upigi kelele, huonyi makosa, huhubiri injili ya matengenezo, wewe ni mbwa. Mungu anasema wewe ni mbwa. Neno la Bwana linasema wachungaji hao ni mbwa, wote ni mbwa. Kama ni mwimbaji unahubiri, unaimba nyimbo za kujitetea tetea mwenyewe, wewe ni mbwa. Kama ni mwimbaji unaimba nyimbo za kujidaidai, sio za kukemea, sio za maonyo, sio za kusema kweli, sio za kupiga kelele, za kutiatia moyo, wewe ni mbwa. Piga kelele, uambie watu makosa na dhambi zao. Piga kelele. Mwimbaji, kama upigi kelele, wewe ni mbwa. Mchungaji, kama upigi kelele na unasema wewe ni mchungaji, wewe ni mbwa. Neno la Bwana linasema kama ni askofu ukemei dhambi, wewe unajiita askofu, Biblia inasema wewe ni mbwa. Biblia inasema wewe ni mbwa. Sikiliza, Nataka nikwambie wewe hapo, kama ni mtume na haukemei dhambi na unasema tu nikutabirie, ninaona sijui mara hiki mara hiki, haukemei dhambi, hauonyi, Biblia inasema wewe ni mbwa. Manabii wa uongo wanaibuka, badala ya kupiga kelele kuamsha watu watoke usingizini, wasitokwe na manabii hao, kama Yesu alivyotabiri na akatuagiza tukaihubiri Injili kwa kuambia watu siri hizi wasije kukumbwa. Wewe ni mbwa. Kama wanasiasa wanainuka, wanasimama, wanafanya mambo maovu na hakuna wa kusema katika nchi, na wewe mchungaji upo, na wewe mwimbaji upo, na wewe mtume upo, na wewe mshirika upo, wewe ni mbwa. Kama upazi sauti, kazi yako wewe huijui, wokovu wako ni bure, nafasi yako ni bure, utakuja kudaiwa, maana umechagua kuwa mbwa. Siko tayari kugeuka kuwa mbwa, maana tunapiga kelele. Mbwa kazi yake ni mbwa anayeng'ata. Kama hausimame kwenye nafasi yako, wewe ni mbwa. Anasema hivi, na mbwa hao wana uchu sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji. Mbwa hao wana uchu sana, hawashibi. Wapo wachungaji hawashibi sadaka, kazi yao ni sadaka, kazi yao pokea magari, kazi yao leta sadaka, kazi yao leta chakula, lakini hawawasaidii watu kuwapeleka katika uzima wa milele. Kazi yao sio kupeleka watu katika uzima wa milele. Kazi yao sio kufanya watu wafanye matengenezo wawe watakatifu. Wanawaambia usijali, njoo na mavazi yako, njoo na vimini vyako, njoo jinsi ulivyo, leta sadaka, kanisa lijae. Hawashibi sadaka. Kila kunapokucha wanatafuta sadaka, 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 sadaka. Watu hao ni mbwa wenye uchu wasioshiba. Na anasema ya kwamba hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu. Ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe. Ni wachungaji wasioweza kujua hata neno la Mungu linasema nini. Jina ni wachungaji, jina ni maaskofu, lakini hawajui kweli walioitiwa. Uaskofu wao ni bure, uongozi wao ni bure, wanaitwa ni mbwa. Wamechaguliwa kwa ajili ya kushibisha matumbo na kuacha urithi kwa watoto wao katika ulimwengu huu. Hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate nia njia zao wenyewe. Wapo wachungaji wenye kuijua kweli, lakini wameamua kufata matakwa yao, wameamua kuipotosha kweli. Wapo waimbaji wanaoijua kweli kabisa, wameamua kuipotosha kweli ya Bwana. Ni mbwa. Pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake. Kila mmoja, hao ni wachungaji, kila mmoja kwa faida yake. Na kila wachungaji wanaoibuka na kupandwa makanisa, makanisa yanapandikiza wachungaji, wanainua, wanawekewa mikono wachungaji wote, kila mmoja anainuka na nia yake na njia yake na matakwa yake na mfumo wake. Manabii wanaibuka na mifumo yao. Huyu anauza maji, huyu anauza mafuta, huyu anauza chumvi, huyu anauza sigara, huyu anauza hiki, huyu anauza vitambaa. Kila mmoja ameamua kutafuta matakwa yake, njia yake. Wameacha neno la Mungu, wamekataa neno la Mungu. Watu hawa wanaitwa ni wachungaji sawasawa na mbwa, wanashibisha matumbo yao, wanaitwa mbwa. Wameacha kazi ya ulinzi wa kupiga kelele. Mlinzi hupiga kelele. Wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote husema, njooni nitaleta divai, Joni mtapokea baraka, Joni mtapokea miujiza, Joni mtapokea magari, Joni. Na ndio waliojaa wengi, ndio waliojaa wengi wakina kiboko ya wachawi. Leta hivyo hivyo, leta sadaka tu, leta pesa tu, mtapokea magari, mtapokea roho ya kushinda wachawi. Unawezaje kumshinda mchawi na hauna nguvu ya Mungu kama sio siasa za shetani? Kina Jodevi, John kutamkie, John kuombee, John kubariki, John kufanya hivi. Unawezaje kumbariki mtu akabarikiwa katika Mungu kama hausimami katika kweli ya ulinzi wa neno la Mungu?
Ningetaka muinuke mje msimame mje hivi.
I want you to stand up right now and go towards the stairs.
Na ningetaka nyie wote wengine msimame.
And I want everyone else to stand
Kanisa zima msimame kwa heshima ya watumishi na yule wa Kongo, na kuna watumishi wengine wako hapa, nataka muunge nyuma yao.
in respect of what's going to happen. And the servants from Congo and different servants.
Nataka wote kuwatamkia upako
I want to speak anointing.
wa maongezeko
I want to speak an anointing of increase
na kuinuliwa.
and being elevated.
There.
You can stand there.
One line, like one line.
Mstari mmoja.
One line. No, Prophet Harry in front.
Mstari mmoja. Prophet Harry unaweza kuwa mbele.
Yes. Now I want to release this anointing. It's anointing of increase and elevation.
Nataka kuachilia upako wa maongezeko na kuinuliwa.
You're going to be soaring up like an eagle
Utainuka sana kama tai
to no limits in life.
na hutakuwa na mipaka yoyote.
And
Na
by the touching, I will not pour the oil on you because at some level the anointing was poured on you.
kwa kukugusa, sitamwaga mafuta juu yako kwa sababu kuna wakati ulimwagiwa mafuta juu yako.
So now I'm going to touch you with my hand
Kwa sasa nitakugusa na mkono wangu,
with ambao una mafuta.
which I'm going to touch you with my hand that has oil.
And this will be the anointing for increase and elevation.
Na huu utakuwa upako wa kuongezeka na kuinuliwa, kugusa mataifa,
To touch the nations. Prospering in business.
wa kustawi katika biashara,
Wealth and riches.
katika utajiri na mali,
Good health and sound health.
afya njema, afya njema na imara,
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Touch it.
Na kugusa.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Come here now. This is for you, Sifo.
Huu upako ni kwa ajili yako Sifo.
The Lord is elevating you into a new level and increasing you.
Mungu anakuinua katika ngazi mpya
Receive it in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu Kristo.
Nothing you will touch that will ever stuck again.
Hakuna utakachogusa kitaanguka.
Receive in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Jesus is looking at you to lead the nations into his kingdom with a powerful anointing than ever before.
Mungu anakuangalia kuongoza mataifa katika
In Jesus' name.
na upako wenye nguvu.
Rabra soba zabrosa. Jesus is now touching you to reach the nations.
Mungu anakugusa kufikia mataifa.
Touch in Jesus' name. Thank you, Lord Jesus.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Anointing of increase and elevation. Touch it in Jesus' name.
Pokea upako wa maongezeko.
Anointing
Pokea upako wa kuinuliwa na kuongezeka.
of increase and elevation. Touch it in Jesus' name.
Upako wa kuongezeka na kuinuliwa.
Rabo grana bosta shelemanto radidia imprecardo radodorosa. Touch it in Jesus' name.
Upako wa kuongezeka na kuinuliwa.
Thank you, Lord Jesus. This is a new anointing for you. Touch it in Jesus' name.
Upako wa kuongezeka na kuinuliwa.
This is the new anointing. Touch it in Jesus' name.
Upako wa kuongezeka na kuinuliwa.
Thank you, Jesus. Touch it in Jesus' name. This is a new anointing for you.
Huu ni upako mpya kwa ajili yako.
Mnyanyue, mnyanyue juu, mnyanyue. Bado sijampaka huyo. Bado sijamgusa. Msogeze, mnyanyueni. Thank you, Lord Jesus. Bring her here.
Asante Yesu Kristo.
The power of God is still working.
Nguvu ya Mungu bado inafanya kazi.
Yes, yes. Come here, come here, come here.
Nikaribie.
The anointing of elevation and increase.
Upako wa kuinuliwa na kuongezeka.
Touch it. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Touch it. Naendelea kuja upande huo, na kuja upande huo.
I'm coming your way.
Touch it. Touch it in Jesus.
Imani yako ni ya kubariki. Imani yako ni kufanya kuinua. Imani yako ni kumtamkia mtu aende viwango hadi viwango. Imani yako ndiyo maisha hayo. Je, baada ya kubarikiwa katika dunia hii hatima yake ni nini? Wachungaji, je, hatima ni nini sasa? Baada ya kujenga nyumba hapa, baada ya siku na kifo, baada ya kifo ni nini? Hatima yake ni nini? Akina Jodevi ni nini hatima yake? Kina Mwamposa umekusanya magari, majumba na hao watu, hatima hayo, watu hao unawapeleka wapi? Wanaenda wapi? Mwisho wao hao watu wanakwenda wapi? Kama waonyi dhambi zao, kama wafanyi matengenezo, unawaaminisha kubarikiwa tu. Je, baada ya hapo wanaenda wapi? Kazi ya mlinzi wanasemaje? Njooni tulete, nitaleta divai, nitaleta baraka. Mikutano mingi sasa hivi, kutakuwa na miujiza. Bwana ataleta baraka na miujiza, utapandishwa cheo. Katika mstari unaofuata, na tunywe sana leo na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupitia kiasi. Bwana ana miujiza. Bwana atatenda miujiza mpaka leo. Bwana atafanya njia mpaka leo. Bwana atafanya hivi. Simama kuwa katika kazi ya mlinzi. Bwana anatuita tuwe walinzi, maana kabla jaja ana kazi atatudai. Katika Ufunuo 12, Ufunuo 22 kama sikosei, 22 inasema hivi, Ufunuo 12 mstari wa 12 inasema, tazama naja upesi, na malipo yangu yako pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Nasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifua nguo zao, ili wawe na haki ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini. Anasema anakuja na ujira wake mkononi, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyofanyika. Je, utaonyesha nini siku hiyo? Wewe mchungaji, wewe mshirika, fanya kazi ya Injili, hubiri Injili. Unaweza usihubiri kama anavyohubiri, unaweza ukahubiri pamoja nami kwa njia ya machangizo hapo. Unaweza ukahubiri pamoja nami kwa njia ya sadaka zako. Unaweza ukahubiri pamoja nami kwa njia mbalimbali. Uko nako ni kuhubiri Injili. Ninaposimama hapa kuleta Injili kila siku, ninaposimama hapa kukemea kila siku, ninapokwenda huku na huku kufanya mikutano, unahubiri wewe, utapewa taji siku ya mwisho. Usije ukasingizia kwamba mimi siwezi kuhubiri, siwezi kufanya nini. Sisi tumekemea wakina Bokocha, wakina Jodevi, hata huko Kongo wamekwenda, tumeendelea kupaza sauti. Kazi mchague, Wakongo mtachagua wenyewe. Tanzania tumepaza sauti. Marekani mnaosafiri, mtakaosafiri kwenda kwa kiboko chao ni nyinyi wenyewe. Sisi tunanawa, watakaookolewa wataokolewa, watakaokataa na watakataa. Hata kipindi cha Sodoma hawakuokolewa wote, kipindi cha Lutu hawakuokolewa, cha Nuhu hawakuokolewa wote, wengine waligoma. Kwa hiyo hata katika kizazi hiki cha mwisho Biblia inasema hawataokolewa wote. Kazi yetu ni kupaza sauti, sio kwamba manabii hawatakoma, hawatakoma. Kazi yetu ni kuwaamsha watu ili wayainue macho na wachangamke. Mfalme wa wafalme anakuja. Bwana wangu akubariki, mtetezi wangu akutetee. Kazi yako ni kupaza Injili, kazi yako ni kupiga kelele, maana Bwana anakuja kukuvika taji.
Kwa kuwaokoa watu na kuwaonyesha makosa, kuwaonyesha hatari inayokuja, kuonyesha mwisho tulipofika. Amka, wewe ni mwimbaji, amka, anza upya sasa, simama katika kweli ya Injili, anza kupiga kelele kwa njia ya sauti yako. Ewe mhubiri, rejea katika injili ya kweli, anza kuhubiri injili ya maonyo, na ndiyo injili ya milele.